Muite Denzel the Trainer, mmoja wa matrainer wa kupigiwa mfano kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amepata umaarufu zaidi baada ya kuwa train watu mashuhuri mashuhuri kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Jamaa huyu huwa anawasaidia watu kunyosha viungo vya mwili, na kuna video moja ambapo alikuwa anamsaidia kapteni wa timu ya Yanga ambaye anajulikana kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa kuna wengi ambao walikuwa wanaongelelea ishu hii, wanajiuliza hii ni vita ama itakuwaje, lakini ni ile hali ya kutendea mwili haki. Kwenye video moja ameonekana pia akimfanyia training ama mazoezi mchezaji wa timu ya Taifa Stars, yani timu ya mpira wa miguu ambaye anajulikana kama Simon Msuva. Anajaribu kumsaidia Msuva kuweka mwili iwe sawa zaidi. Lakini hivi majuzi kuna video ambayo imeattract wengi zaidi, ambapo aliyekuwa gavana wa gatuzi la Mombasa Ali Hassan Joho pia ameingia kwenye listi ya wale ambao wamepitia kwenye mkono wa jamaa ambaye anajulikana kama Denzel the Trainer. Sasa Ali Hassan Joho alifika kwenye sehemu ambayo jamaa huyu anawajibika ama sehemu yake ya kujigamba na kuhakikisha kuwa amesaidiwa kunyoosha viungo vya mwili na kuweka mambo yakawa sawa zaidi.
Na nashukuru sana manake leo najisikia nimefanya mazoezi.
Yes. Yeah.
And you know what I like about you?
Yes.
How give up, unamtia mtu moyo.
Kweli.
So mimi kwa muda huu nitakuwa Tanzania.
Yes.
Ah, ndugu yangu nitang'ang'ana.
Nashukuru.
Nikirudi nyumbani, ah, shati nje.
Yes.
Shati nje, shati nje my friend.
Bwana, kwangu mimi najivunia, sio siri, ni nafasi ya kipekee sana.
Hata mimi najivunia sana bro.
Mungu akubariki sana mheshimiwa.
Najivunia sana mimi nakwambia.
Sasa kwenye video hii jamaa huyu ambaye anajulikana kama Denzel the Trainer anaonekana wakiongea na Joho wakipiga mastori na kufurahia zaidi. Na kulikuwa na video moja ambapo pia alimfanyia training aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Jakaya Kikwete. Kwa hiyo Denzel the Trainer, hii ndio kazi huwa anafanya kuhakikisha kuwa watu wako sawa zaidi, wamenyosha viungo vya mwili na vile vile ile hali ya kutendea mwili haki. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Weremhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.